Naam, wapenzi watazamaji wa Mishe Mishe TV, katika siku ya leo tutakuwa moja kwa moja live pamoja naye DJ Msati kutoka huko Bongo Tanzania, ambapo tutakuja kumuuliza maswali mawili matatu kuhusikana na mambo ambayo yatakayodhiri siku za mbele hivi karibuni. Okay. Yaani hakikisha kwamba tu umeweza kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Mishe Mishe TV ili uwe wa kwanza kupata mambo makubwa sana. Tunaweza kumsearch kidogo katika namba yake ya simu ili tuweze kuona namna gani ambavyo tunaweza kumpata. Naona kama vile hapa simu yake inapita. Vipi hadi mtu wangu wa nguvu? Halo?
Ya, mimi niko poa kabisa, mambo vipi? Ya, bosi wangu, mambo vipi?
Salama salama kabisa, ya kitambo sana. Nakumbuka kwamba kuna mwaka uliopita tuweza kuongea mimi na wewe kupitia njia za simu kama kawaida yetu, na baadaye tena ukaja Burundi, lakini hatukufanikisha, yani mimi sikufanikisha kuweza kukupata, kukuona live, ila nimeweza kukupigia simu ili nijue ni vipi mambo yako yanaendeleaje.
Da, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yako poa kabisa. Ni kweli Burundi nilikuja, sema tulikuwa tuna mishemishe kidogo, hatukuweza kuonana. Ndio bosi.
Okay, na tutaweza kufahamu zaidi DJ Msati kwanza ni nani?
Ya, ukizungumzia Msati unazungumzia burudani, unazungumzia entertainment ya burudani, unamzungumzia Msati.
Yaani ina maana kwamba hatukupati vizuri, labda pengine kuna fujo fujo hapo pembeni au sijui nini.
Ya, naona ngoja kidogo, kidogo basi mnanipata tu kusoma hapa, ya niweke mpango ikae sawa hapa. Halo,
Halo? Hivi naona mitambo hivi safi.
halo, halo.
Halo, nakusikia, nakupata vizuri sana. Naona hivi.
Ya, hapo nani? Ya, ndio kabisa.
Okay, nilikuwa nasema kwamba tu DJ Msati ni nani haswa?
Da, Msati ni mtu mmoja ambao ndio naweza nikaizungumzia. Msati anapatikana katika entertainment za burudani, hasa kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati, hasa zinazozungumza Kiswahili. Basi unampata Msati maeneo hayo.
Na unafahamika sana kuweza kutafsiri filamu hizi, sana sana filamu za Kihindi.
Ya,
Kwa nini za Korea na zingine za Kizungu huwa hatuzipati, au pengine ni aje?
ya kwanza kuna kitu ambacho mi huwa nakifanya kama Msati.
Yeah.
Nilibezi sana kwenye movie za Kihindi kwa sababu ni lugha ambayo tayari ninao kichwani kwangu na ninapoifanya naridhika mwenyewe na enjoy sana.
Na kazi hii okay, endelea.
Kwa hiyo ya nasema nikawa nimebezi sana katika upande wa Kihindi, lakini nimejaribu kusikiliza maoni ya mashabiki wangu, wakaniambia Msati, tunataka sasa uguse na zingine za pembeni ukiacha za Kihindi tu, na ndio maana mwaka huu 2020 naanza kupiga zingine, ndio maana naanza na picha inaitwa Devil Lover.
Yeah. Yani na Kikorea labda pengine kinapanda zaidi.
Yeah,
Kikorea wala Kizungu wala English hiyo inapanda kwako.
yeah, yani movie ambayo nitakayetafsiri kama itakuwa ni ya Kizungu au ya Kikorea, ikiwa ina subtitle ya Kiingereza chini ndo nitatafsiri kama ni ya Kikorea, lakini kama haina subtitle ya chini hapo siwezi nikatafsiri kwa sababu Kikorea mimi sifahamu, lakini Kihindi wewe niletee tu, iwe na sabu haina sabu, wetu wenzetu.
Yeah. Yeah. Na vipi umeweza kufahamu lugha ya Kihindi? Je, umewahi kuishi huko?
Nadhani tu mwaka jana ile swali uliwahi kuniuliza nikakujibu, nilikwambia India sijaishi, lakini nilishawahi kukaa na Wahindi miaka 2001.
Yeah. Yeah.
Ya, nilijifunzia lugha huko.
Na kinyume na hiyo, kazi hii ya kutafsiri umeianza lini haswa?
Ndio. Ya, hii kazi ya kutafsiri nakumbuka nilianza tarehe 26, ilikuwa ni mwezi wa pili mwaka 2006. Ya, ndo nilianza hii kazi.
Na Kupita pita kwangu nimeweza kusikia kwamba wanakuita mfalme wa Bombay. Hii ina maana gani?
Yaani waliponipa nafasi ya kuwa mfalme, siku zote mfalme ni mtu ambaye anaongoza kama ni taifa au ni sehemu mahali aliko.
Yeah.
Sasa ukija katika industry ya kutafsiri movie, hasa kwa huko Tanzania na sehemu zingine, walinipa ufalme kwa sababu nimejikuta nikifanya vizuri sana na mashabiki wengi wakizidi kuongezeka siku hadi siku, wakanipa nafasi ya ufalme na niweze kuwaongoza wenzangu, na mimi nikakubali kuwa mfalme.
Mm. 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 Na umeweza kufanya ziara yako ya pili nchini Burundi. Kwanza tuongelee kwanza mapokezi, wewe umeyaonaje? Tu yako ya kwanza na tu yako ya pili kuweza kuwasili nchini Burundi.
Ya, kiukweli mapokezi yangu ya kwanza ilikuwa ni 2017.
Mm.
Mapokezi ya Burundi yalikuwa ni makubwa sana kiasi kwamba mpaka mwenyewe binafsi sikutarajia kama ningepokelewa kwa mapokezi makubwa kiasi kile.
Mm. Mm.
Yaani nilipokelewa kwa shangwe nyingi sana, barabara zilifunga mpaka nikasema kweli sasa Burundi nimeamini kwamba nimeshatia saini, watu wananipenda.
Kabisa.
Na mara ya pili nilipokuja tulikuwa tuna project pale, lakini nikawa nimepelekwa moja kwa moja mpaka Kongo.
Mm. Yeah. Yeah.
Nilipofika Kongo, mapokezi ya Kongo yalikuwa ni makubwa sana mpaka mwenyewe binafsi nikasema sasa kweli wakiniita mfalme hawajakosea.
Yeah. Kabisa. Mm. Na hivi ukipata tena yani mwaliko wa tatu, je, unaweza kukubali?
Ya, kitu ambacho cha kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Ukiona sehemu unapata mwaliko wa kwenda ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu ujue watu wanakuhitaji na wanahitaji vitu kutoka kwako.
Mm.
Ya, mwaliko nikiupata wa Burundi muda wowote, dakika yoyote, nitakuja tena, nakuja mapema, alafu pia na uhakika kwamba wataenjoy kwa sababu wananihitaji, kwa sababu ili wapate burudani.
Yeah. Okay, nina imani kwamba kuna mahojiano ambayo nimeweza kufanya interview pamoja na kundi moja hivi ya umoja nchini Burundi, na naweza kusema kwamba wanashauku kuweza kukuona na unajua kwamba sisi ni watu wazee wa mishemishe, tumeweza kupita kwenye mishemishe zetu, tumeweza kusikiliza habari ambazo zinazidi kuzagaa mitaani, sana sana hapo tarafani Buyenzi. Inasema kwamba kuna uwezekano ya wewe kurejea tena Burundi. Je, hizi itakuwa ni zile tetesi za mitaani au vipi?
Ya, nikaisikiliza, nimeitazama, nikabidi nivute waya moja kwa moja kwa bosi wangu Bwana Pesa Shirofu.
Yeah. Yeah.
Nikamuuliza bosi, kuna linki nimetumiwa hapa na inazungumzia habari za mimi kuhitajika Burundi. Habari hizi vipi?
Yeah. Mm.
Bosi akaniambia bwana, kwa kweli unahitajika Burundi.
Yeah.
Unahitajika Burundi. Na nilivyoambiwa nahitajika Burundi, nikashukuru Mungu kwa sababu sehemu ukienda mara ya kwanza, mara ya pili bado wakakuhitaji tena mara ya tatu.
Yeah.
Wapaswa kushukuru Mungu kwa sababu bado watu wanakuhitaji.
Kabisa. Mm. Na
Na kuna kitu kingine bwana mtangazaji, mimi Burundi ni nyumbani kwa kifupi, kwa sababu mimi nimechanganya.
yeah. Yeah.
Baba yangu ni Mnyaturu, mtu wa Singida, ila mama yangu ni mtu wa Burundi.
Mm. Ah, hapo sawa kabisa. Yaani ukija ukiwa Burundi ni kama vitu uko nyumbani.
Kuja nyumbani. Kwa hiyo hata niko nyumbani. Kwa hiyo hata wanaponihitaji hawakosei, kwa sababu wanahitaji damu yao.
Mm. Na kitu kingine haswa tumeweza kutafutisha sana sana kama jinsi tunasema kwamba Burundi ni nyumbani, na kuna habari ambazo nimeweza kuzinasa nyuma ya mlango na zinasema kwamba unatarajia kusherehekea birthday ya kwako nchini Burundi.
Ndio.
Je, hizi itakuwa ni habari ambazo ziko sahihi?
Ya, kwa sababu mimi birthday yangu ni tarehe 2 mwezi wa pili.
Yeah.
Na kama nitahitajika kwa mwakani, nahisi nitasherehekea birthday yangu huko.
Yeah. Ah.
Na itakuwa ni jambo jema, itakuwa ni jambo jema na ni jambo kubwa sana, kwa sababu nakuja kukata keki na watu ambao ni wa nyumbani, itakuwa ni jambo kubwa sana.
Yeah. Bana, na sisi kama gisi tumeweza kukuambia kwamba unaongea moja kwa moja na Mishe Mishe TV, na Mishe Mishe huwa hatulali, yani hatulali.
Ndio.
Tumeweza kupita pita zetu, tumeweza kuhojiana na watu wa huko Congo, DRC Congo, na naweza kupatia fursa ya kuweza kuwasikiliza mwenyewe, unaweza kuwasikiliza malalamiko yao kwako.
Ndio, ndio.
Hapa DRC Congo tunajiinquiète sana juu tuko naona tu tunaona mamovie ya DJ Msati, DJ Msati, kisha na tufikie kumuona vraiment, tunapendelea kumuona vraiment, tumeona tu kwa mapicha, kwa sauti, kwa ma TV.
DJ Msati kabisa anacheza mingi sana kabisa, kumuona
Mais tunapenda siku moja tumuone kwa live, live vraiment live.
kwa kumuona live.
Itakuwa ya maana sana kwa kuona tumuone nako DJ mwenye anatupatia bonge za kitu ambayo inatufurahisha sana kwa movie, kwa maseri zake ambayo anatafsiri zinatufurahisha sana. Itabidi siku moja tufikie tumuone na tutafurahi sana kwa yale. Ili ndio ombi zetu sana kwake.
Ile anasema iko sawa, tunapenda tukuone DJ wetu wa bien, unatuletea maseri mzuri, sauti yako mzuri, kila mtoto anaipenda. Tuko tunaambia me presence yako ndio tunao besoin.
Tumefurahishwa na kazi yako.
Tunafurahia na kazi yako. Ukifika na sisi tukuone itakuwa sawa kabisa, kwa sababu kila mtu wote anapendaga seri yako. C'est tu sauti tu ndio unao besoin. Hata hiyo kiseringi ya mubaya mimi akisikia tu ile sauti yako ya DJ Msati, mambo iko sawa.
Kila watu wanafurahia kazi yako, lakini itapendelea siku moja tuione.
Naam kabisa, au ni watu hapo DRC Congo ambapo waliweza kusema kwamba wana shauku kubwa sana kuweza kukuona DJ Msati. Pengine kama Kiswahili chao kimeweza kukuchanganya, wanasema juko kwa sababu wanachanga Kiswahili na Kifaransa. DJ wa bien yani DJ wa bien, yani ni DJ mzuri yani wana besoin ya kukuona.
Sawa kabisa.
Wakisema besoin maana wana hamu ya kukuona.
Ya, nashukuru sana.
Besoin ni kusema kwamba wana hamu. Hey, ni maana kwamba umeweza kuwasikiliza. Vipi unaweza kuwajibu?
Ya, bwana, kwa kifupi watu wa Kongo labda ningewatoa hofu. Yaani niwatoe hofu ya kwamba Msati alokuja mwanzo sio Msati atakayekuja sasa, na wategemee burudani kubwa sana, na wategemee nitakuja tofauti, kwa sababu siku zote mtu anapokuonesha mapenzi lazima na wewe umuoneshe mapenzi.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo na watarajia watu wa Kongo watakuja kusherehekea birthday na mfalme siku hiyo hapo Burundi, lakini pia na watarajia watu wa Burundi, pia watu wa Mishe Mishe TV online na watu wengine pia, tukasherehekea siku hiyo ya birthday kote kwa pamoja pale, itakuwa ni jambo moja kubwa sana.
Yeah. Kabisa. Inshallah. Inshallah.
Na ningewaomba mashabiki wangu wote walioko Burundi, walioko Kongo na sehemu zingine ambao wanasikiliza Mishe Mishe kwa sasa,
Ndio.
nataka niwaambie kwamba Msati anakuja na burudani.
Yeah.
Anakuja na burudani kwa sababu nakuja na timu yangu kutoka Red Lion, lakini pia kikosi cha umoja cha filamu wakae kabisa wakijua kwamba nakuja, trip hii nakuja.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wajipange vizuri kumpokea Msati, wajipange kufanya kazi pamoja na Msati kwa muda atakaokaa Burundi, tutafanya kazi pamoja.
Yeah, kabisa.
Pia ningeomba kampani kubwa kutoka Mishe Mishe TV online pamoja na sehemu zingine wote ambao wanatusikiliza tuweze kuwa pamoja siku hiyo ambayo tutakuja kukata keki kwa pamoja.
Sawa kabisa, tunakushukuru sana DJ Msati kwa muda wako huu ambao umeweza kutumia kuweza kuongea na sisi na kuweza kutufungulia mengi zaidi ambayo wengi walikuwa hawayajui. Tunasema asante sana, na endapo tutakuwa tutakuhitaji tena, ina maana kwamba tutaweza kukupata.
Asante sana, nashukuru sana.
Haya, siku mema.
Haya, naye pia.